And I want to challenge those fellows who are saying things are not working in SHA. Tuko na leo jioni tutakuwa na ile tunaita town hall. Mimi nitakuwa pale, hawa magavana watakuwa pale, wale watu wa facilities wako pale, wale wanaendesha mahospitali watakuwa pale, wakuje watueleze hii SHA wanaosema haifanyi iko wapi. Sisi tutakuwa pale kuwajibu, si ndio? Yes, we will have managers of facilities. We will have hospital administrators. We will have CHPs. We will have people, practitioners in the health space who will tell us how Article 43 of the Constitution that says health is a right, how we are actualizing that with the resources from the people of Kenya, using professionals from the people of Kenya. And I am very proud, Mimi, I am very proud as a leader in this nation that we have the capacity to deliver on our constitutional commitment, on a constitutional command on health, using our own professionals and using our own resources. That cannot be better than it is. Tunaelewana jameni? Yes. Hatujakopa pesa ya mtu, hatujaomba pesa kwa kampuni yoyote, hatujatafuta Wakenya, watu kutoka sehemu yoyote. Hiyo health ambayo katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema tutekeleze, tumetekeleza na Wakenya, tumetekeleza na pesa za Kenya, tumetekeleza na hao ma CHPs. Mtuheshimu bwana, ama namna gani? Na kama hata mtuheshimu, heshimu hawa CHPs, ama namna gani? Hawa wazalendo watu wamejitolea. Many of the people who speak about SHA not working in political podia are people who have never registered for SHA. They have never been to hospital. They do not know what CHPs know. They do not know what doctors know. They do not know what facilities know. They are just talking because they are chasing political nonsense. And we will answer you many times. And we will tell you until you understand that SHA is working.